Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Septemba 24 mwaka 2020. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Tuna mengi hii leo, lakini kubwa kabisa ni ujenzi wa vituo vya soka katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Mimi naitwa Ahmed Ali na shirikisho la soka nchini Tanzania hii leo limeingia mkataba na kampuni ya Group 6 kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya soka vitakavyojengwa katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Mwenzetu Timzo Kalugira alikuwa jicho letu katika mkutano huo.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kusaini mkataba, lakini pia tutakwenda ofisini kule na taratibu nyingine za documentation zitaendelea ili kutoa ufahamu na kuwapasha habari Watanzania wote na wadau wa mpira kwamba tayari kile kilio chetu cha siku nyingi leo ndo tunaanza tena safari. Baada ya safari nyingi ya michakato na documentation na kuwapata wahusika ambao watatusaidia kufanya ujenzi huo na kusimamia. Sasa tunaelekea sasa kwenye kuwakabidhi site. Miradi hii inakwenda kwa awamu. Hayo mapicha mnayoyaona hapo ni awamu miradi itakapokuwa imekamilika, lakini kwa kiasi hiki tulichopata cha hela hizi tunakwenda katika vile vitu vya msingi ambavyo vitaainishwa au baadaye tutakapokuwa tumefika au tutakuwa tumemaliza mtaona ni vitu gani ambavyo vinafanyika.
Katika mradi huu tuna miradi ya aina moja lakini kwa maeneo mawili. Tuna mradi wa Technical Center ya Kigamboni na Technical Center ya Tanga. Miradi hii yote inafanyika kwa fedha za FIFA ambazo zimepatikana kwa ufanisi mzuri wa kazi za TFF kwa maana ya Tanzania Football Federation, na tunategemea mradi huu kufanyika ndani ya mwaka mmoja kuanzia Oktoba 1, 2020 mpaka Septemba 30, 2021. Na gharama za mradi huu kwa ujumla wake kwa maana ya usimamizi na utekelezaji wake ni dola za Kimarekani milioni 4,500,000. Na niseme tu upatikanaji wa wakandarasi umefanyika kwa kufuata taratibu zote za kimanunuzi ambazo mawasiliano yalikuwa yakifanyika kwa karibu sana na FIFA mpaka kufikia kupata idhini ya kuweza kupata wakandarasi. Na pia licha tu ya kupata mkandarasi tumepata pia wataalamu washauri ambao watakuwa wakisimamia ujenzi.
Kwa kamati hii mlionayo, mnadhani mtaweza kukizi kwa mwaka mmoja? Maana watu wanaweza wakashangaa kwamba miradi miwili kwa maana uwanja wa Kigamboni lakini pamoja na kule Tanga.
Ya, hilo limezingatiwa na limezingatiwa kwa kiwango gani? Ni kwa namna ya uwezo wa mkandarasi aliyepatikana kufanya kazi hiyo. Na tulijihakikishia kwa timu ya mkandarasi kwa maana ya miradi mikubwa ambayo amekwisha kufanya, na pia ifahamike mradi kama mradi ni mkubwa, lakini sasa hivi tunaanza na phase 1 na awamu ambayo inaanza sasa isitutie hofu, ni awamu ya kwanza ambayo kulingana na mkandarasi wetu tuliye naye tuna uhakika itaisha kwa wakati.
Itaisha kwa wakati, ndivyo anavyotueleza mwenyekiti wa kamati. Ni dua zetu kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunaiombea basi TFF miradi hii iweze kwenda vizuri kwa malengo ama maendeleo ya nchi yetu kisoka. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu ya Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro imeendelea kunywa Alkasus, ambapo mwishoni mwa wiki hii itavaana na timu ya wananchi Yanga katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mmekuja mazoezini na mmeona hali ya wachezaji, nafikiri iko salama kabisa kwenye mazoezi yetu haya, bado tunaendelea vizuri, hakuna shaka yoyote katika mchezo ujao na Yanga. Kwa hiyo tunashukuru tunaenda vizuri, maandalizi yetu yanaenda vizuri kabisa, na mpaka kufikia siku ya mchezo basi naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama kabisa.
Sasa hivi tunaendelea vizuri, hamna injury yoyote, maandalizi mazuri, tupo tayari kwa mchezo wa Jumapili, tunasubiri siku ifike.
Benchi la ufundi la Tanzania Prisons limesema linatarajia kuja na mpango madhubuti wa kuikabili Azam FC kutokana na ubora wa timu hiyo, huku wakidai wataendelea kubadili mbinu mbalimbali kulingana na wapinzani wao. Sami Kisika anaripoti kutoka Rukwa.
Hapa ni shule ya sekondari St. Mary's Chemchemu ambapo kikosi cha wajelajela hao wanazidi kuimarisha viungo vyao kwa mazoezi ya jioni ya leo, ihali wakiwasubiri wageni wao Azam FC katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba Nelson Mandela Jumamosi ya Septemba 26.
Tumejipanga vizuri, tunajua kabisa tunakuja kupambana na timu ambayo imeshafanya vizuri katika michezo yake mitatu. Sisi tuna pointi 4, tumepoteza mmoja, tumeshinda mmoja, tumetoa draw moja.
Kifupi hatuangalii kwamba wao wameshinda michezo yote, tunachoangalia tutaingia na discipline kubwa ya kuangalia tunacheza vipi na Azam.
Kwa pamoja, kocha msaidizi Shabani Kazumba na kapteni kikosi hicho Leonard Mpalile wamezungumzia maoni ya baadhi ya wapenzi wa soka ambao wameshauri kuimarisha kwa sehemu ya kiungo na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ili waweze kupata mabao mengi nyumbani na hata ugenini.
Unajua mpira sisi tumeingia Sumbawanga ni mechi first mechi ya na unajua hilo mwandishi wa habari unafahamu, unajua hamna kitu nani kama kuanza mchezo wa kwanza katika uwanja wa nyumbani mara ya kwanza, na tumeanza na timu ngumu ambayo inawakilisha nchi katika mashindano ya Afrika. Na Mungu sio timu ndogo, imewasajili wachezaji ambao wataenda kuwakilisha kombe la washindi Afrika nadhani. Kwa hiyo na imani kubwa tuliingia kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo watu wanaweza kaona labda mbele palipwaya, katikati pamepwaya, kwetu sisi sivyo.
Hii ni timu, na unapokuwa kwenye timu lazima unacheza kutokana na plani ya mwalimu na technical bench inavyotaka. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba sisi tuna wafungaji wapo na tuna timu bora. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba the way ambavyo tulivyocheza mechi na Namungo ni kutokana na aina ya game plan ambayo ilikuwa imepangwa na technical bench. Kwa hiyo ni ahidi tu kwamba kila mechi itakayokuwa tunacheza, ina maana tunacheza na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunacheza na aina ya planning tofauti tofauti. Kwa hiyo ni watoe tu off kwamba sio kwamba timu yetu haina mastriker au haina wafungaji. Tuna wafungaji wazuri, tuna wafungaji bado vijana.
Kikosi cha Azam FC kinatarajiwa kuwasili katikati ya wiki hii kutoka jijini Mbeya, na kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, mchezo wao na Tanzania Prisons unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 alasiri kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Azam FC, mabingwa mara moja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, imedhamiria kutanua wigo wa mashabiki pamoja na kunufaika na uwepo wao kwa kuhakikisha jezi za kila msimu zinawafikia wapenzi wote wa soka Tanzania. Hayo yameelezwa na Tunga Ali, meneja wa mauzo na masoko ndani ya timu hiyo.
Napenda kwanza kuwashukuru wa Tanzania kwa ujumla na fans wetu kwa sababu pale tulipopaanza tulipaanza padogo, lakini sasa hivi tumefikia pakubwa, kwa maana ya kwamba biashara imekuwa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba jezi za klabu ya Azam FC zinafika katika kila mitaa, kila vijiji, katika kila mikoa, katika wilaya, na ndio maana tumejipanga katika sehemu zote ambazo ligi inacheza kuweza kufikisha, kuwatafuta mawakala, na tunashukuru Mungu kwamba katika kila mkoa sasa tumepata mawakala wa kutosha. Lakini sasa hivi tunakwenda katika stage sasa, mawakala wengi wako katika sehemu za miji, umeona. Sasa tumeamua kwenda sasa kwenye wilaya, kwenda kwenye kata, ili dhumuni kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata jezi iliyo bora kabisa ya klabu ya Azam FC.
Kikosi cha Azam FC kimewasili salama salmini mkoani Rukwa, huku msemaji wa timu hiyo Thabit Zakaria maarufu Zakazakazi akiahidi wapenzi wa timu hiyo kupata ushindi na kucheza mchezo wenye kuburudisha katika mechi yao ya Jumamosi ya Septemba 26 dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Sami Kisika anarejea tena.
Kila timu inayocheza soka safi haiwezi kukosa mashabiki popote inapokwenda. Shamra shamra na mapokezi kwao ikawa ni hivi. Vijana wa Chamazi Azam FC ambao wamewasili mjini Sumbawanga jioni ya leo na kupiga kambi kwenye hoteli ya Holland katikati ya mji huu wa Sumbawanga.
Safari ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri, tumekuja katika mwendo mzuri, barabara nzuri, hali ya hewa Sumbawanga nzuri sana. Tumefurahia kuwa hapa, watu wametupokea vizuri sana. Tumeshangiliwa sana kuingia hapa na tunawaahidi watu wa Sumbawanga kwamba kile ambacho wamekiona hapa wameshangilia, wakakishangilia uwanjani, kwa sababu tutacheza mpira mzuri sana na wao wataburudika sana.
Je, ni wachezaji wangapi wamejumuishwa kwenye kikosi hicho cha Azam FC katika safari ya mkoani Rukwa?
Kikosi cha wachezaji 24 ambao wote wako salama kabisa, wote wameshuka hapa, wamewaona na wote hawa wako tayari kwa mchezo. Ni mwalimu tu vile ambavyo itampendeza amtumie nani amwache nani. Lakini
Kukosekana kwa mshambuliaji wao Obrey Chirwa ni mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City kulionekana kuleta pengo kwa namna moja au nyingine. Je, hali yake ikoje kwa sasa?
Aliumia kwenye mchezo wa pili dhidi ya Coastal Union, lakini alishapona. Hata safari yake amekuja. Kitu ambacho kwa kimekosekana kwake ni match fitness. Alikuwa anakosa ile utimamu wa mwili kuelekea mchezo. Lakini ameendelea na mazoezi, lakini sasa hivi yuko sawa. Mchezo wa Mbeya City aliukosa. Baada ya mchezo ule amekuwa timamu kabisa na amefanya mazoezi na wenzake, mazoezi kabisa ya uwanjani na yuko sawa sawa kabisa. Yuko tayari kwa mchezo. Kinachosubiriwa ni kwamba tumeingia leo, wachezaji wanapumzika, kesho tutafanya mazoezi kwenye uwanja wa Nelson Mandela tayari kwa mchezo kesho kutwa.
Nimeanza nayo toka Mzizima, tunapanga biskuti pale na kuja huku na yenyewe imenifuata, kumbe wasione wako peke yao.
Watu tupo, Azamu ina watu yani mpaka huku. Tushakuja imetukuta, kwa sisi ndio wenyeji wao.
Nashukuru Mungu Azamu imekuja, tunategemea Azamu itapata matokeo. Sisi ni wadau wa Azam toka tuko Dar es Salaam miaka hiyo. Kiwalani pale toka tuko daraja tatu tumechezea hii timu. Kwa sisi ni wenyeji wenu huko Sumbawanga. Ushindi kama kawaida kesho Jumamosi tunapata goli 3.
Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons na Azam FC ambao utapigwa kwenye dimba la Nelson Mandela unatabiriwa kuwa ni mchezo mkali na wenye nguvu, huku mashabiki wakitarajiwa kufurika kwa wingi wakitaka kuiona Azam FC ambayo kwa mara ya kwanza inafika mkoani Rukwa. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Katibu tawala wa wilaya ya Tanga Faidha Salim amewataka wakazi wa Tanga na nje ya jiji la Tanga kujitokeza kwa wingi kwenye msimu wa 4 wa mashindano ya Tanga City Marathon ambayo yatafanyika Septemba 27 mwaka huu. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumza na Azam Sports, katibu tawala wilaya Tanga Faidha Salim amesema kuwa ni vyema watu wakajitokeza kwa wingi ili kushiriki mashindano hayo.
Kwanza niwahakikishie tu kwamba Tanga ni salama, usalama upo 100%, lakini pia kama tunavyoambia mazoezi ni afya, waje kushiriki, lakini waje kuboresha afya zao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao wangependa kushiriki, hata wale ambao wana sita sita waje tu kushiriki. Tuna kilomita 5, tuna kilomita 10 na kilomita 21. Mimi binafsi nitakimbia kilomita 21.
Katika hatua nyingine, katibu tawala huyo akawataka wafanyabiashara kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuuza bidhaa zao.
Tuwakarimu wateja wetu, tuwakarimu wageni ambao wanakuja kutoka nje ya Tanga na tuwakaribishe kwa kweli, watapata raha. Tunavyo vivutio mbalimbali kwa hapa Tanga, wilaya ya Tanga tunayo Amboni, mapango ya Amboni. Niwakaribishe wale washiriki wote siku ya Jumapili, wanaweza kutembelea hata Jumamosi kama watawahi, wanaweza kutembelea mapango yetu ya Amboni. Lakini tuna jirani, tuna Magoroto, sehemu ambayo ni nzuri pia, wanaweza wakatembelea na kuona utalii wa ndani.
Kwa upande wake, mwandaaji wa mbio hizo Juma Mwajasho amesema kuwa wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hakutakuwa na malalamiko yoyote.
Tumejipanga kuweka watu wengi kwa ajili ya kugawa maji na tutafanya standard ya kuweka zile disposal glasses ili kila mmoja achukue akimbie, kusiwe na upungufu wa maji. Lakini tutaweka matunda kwenye point kadhaa kwa ajili ya wakimbiaji waje wapate ndizi na matikiti maji. Vile vile kwenye mwisho wa tulipanga tuweke maziwa kwenye kila water point, lakini tumeshauriwa tuweke maziwa mwisho wa tutakapomalizia. Kwa kutakuwa maziwa mengi sana kutoka kwa Tanga Fresh. Watu waje wanywe maziwa mpaka wachanganyikiwe.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tutaenda Tanga kwa ajili ya kumuunga mkono katibu tawala Fadhila Salim. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa moja kwa moja tunaelekea kwenye masumbwi. Bondia Ibrahim Class, King Class Mawe leo ameingia mkataba wa kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Zambia Simon Ngoma katika pambano litakalopigwa Novemba 27 katika ukumbi wa TPA 77 jijini Dar es Salaam na kurusha mubashara na Azam TV. Ibrahim Class hakusita kutamba kumchapa Mzambia hivyo sambamba na kuwataka Watanzania kuja kwa wingi usiku huo ili kupata burudani itakayoambatana na ushindi mzito.
Pambano nitakalocheza mimi halitakuwa na utata, maana washazoea kusema Watanzania wanakuja bondia nje wanashinda kwa utata. Lakini mimi nitafanya kazi nzuri na kila Mtanzania ambaye atakaangalia hii ngumi atasema kweli nimepigana na nitafanya vizuri. Na wahakikishia Watanzania kwamba haitakuwa kuna longolongo yoyote katika ushindi wangu mimi na nitashinda mapema tu. Nachoomba Tanzania kwamba mje muone kwa wingi, mtafurahi na kazi nitakayoifanya siku ya tarehe 27 mwezi wa 11.
Leo tumewaita rasmi kwa ajili ya kusainisha mabondia wote tukianza na main card. Vile vile tutakuwa na mapambano ya utangulizi. Tutakuwa na mapambano 6 au 7 hivi ya utangulizi wakati tunasubiri main card ya Ibrahim Class.
Sisi kwa upande wetu kama commission, kwanza tumempa vibali vyote Bwana Mopao kuandaa pambano hili, lakini vile vile kwanza tuwashukuru Azam Media ambao wamejitolea kudhamini mchezo huu wa ngumi ambao miaka ya nyuma tulikuwa tunalilia sana wadhamini, lakini Azam kujitokeza kwao kumetusaidia sana sisi ngumi, na wote mnaona waandishi wa habari kwamba ngumi sasa hivi zimesimama vizuri. Mabondia wengi walikuwa wanachukua mikanda, walikuwa hatetei, lakini Ibrahim Class nafikiri mara yake ya pili anatetea katika nchi hii na anachukua mkanda huu. Kwa Tunaomba wadhamini wengine wajitokeze kama Azam ili wasaidie mabondia wetu wakichukua mikanda nje ya nchi waje waitetee vizuri kama wanavyochezea Ibrahim Class.
Nikiwa mkubwa nataka nisuke nywele kama Ibrahim Class. Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amewataka mashabiki wa timu hiyo kuwa wavumilivu wakati huu ambapo anakisuka kikosi chake ili kiweze kufanya vizuri kwenye mechi za Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara.
Nyuma yangu kama unavyoona ni kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya wakifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo baina yao na JKT Tanzania. Coastal Union ambayo mpaka sasa haijaambulia goli hata moja kwa mechi tatu mfululizo za Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha wake Juma Mgunda amesema kuwa anaamini kikosi chake kitatengemaa na kufanya vizuri.
Nikiri sio mwendo mzuri katika ligi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuendelee na maandalizi, kwa kuwa tuna mapungufu mengi ambayo yameonekana kutokana na timu yangu kuondokewa na wachezaji 6 kwenye first 11 yangu ambayo nilikuwa naweza kuijenga, ilishaanza kukomaa. Niwatoe hofu wapenzi wetu. Najua kabisa na wauma sisi kiasili Coastal Union ni washindani. Kwa hiyo na wapenzi wetu pia ni washindani. Ile spirit ya kushindana wanayo. Niwaambie tu kwamba wavute subira kidogo, timu inakwenda kujengeka siku hadi siku. Naamini kabisa baada ya muda mchache tutaingia kwenye race ambayo wao ndio wanahitaji na ndio asili yetu Coastal Union.
Baadhi ya wachezaji nao wakazungumzia mchezo huo ambao watacheza na JKT Tanzania.
Maandalizi kwanza, mchezo unaofuata naona timu imejiandaa vizuri. Kitu kikubwa ambacho mwalimu amekisema yani kwamba mechi ambazo zimepita kwetu ni fundisho.
Baada ya ushindi wa magoli 3-0 waliopata Borussia Dortmund katika mchezo wao wa kwanza wa Bundesliga, wengi wanatamani kujua miamba hiyo itakuja na moto gani katika mwendelezo wa Ligi Kuu Ujerumani maarufu Bundesliga. Taarifa kamili na Ramadhani Ngoda.
Nyota wa Borussia Dortmund Erling Haaland, Jadon Sancho na ingizo jipya Jude Bellingham aliyesajiliwa kutokea Birmingham City ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye ari kubwa katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa pili wa Bundesliga dhidi ya FC Augsburg siku ya Jumamosi. Dortmund wameshinda mchezo wao wa ufunguzi wa ligi kwa mabao 3-0 nyumbani Signal Iduna Park dhidi ya Borussia Mönchengladbach, huku Haaland akifunga mabao mawili baada ya Giovanni Reyna kufunga bao la kuongoza kwa miamba hiyo. Kocha Lucien Favre ana matumaini kuwa vijana wake watapata ushindi mwingine utakaoongeza hali ya kujiamini kabla ya mchezo wa German Super Cup dhidi ya mabingwa watetezi Bayern Munich siku ya Jumatano. Mbali na mchezo huo utakaopigwa Jumamosi, kesho kutapigwa mchezo mmoja ukiwakutanisha Hertha Berlin na Eintracht Frankfurt saa 3:30 usiku, huku siku ya Jumamosi burudani hiyo ikiendelea kwa Bayer Leverkusen kuwavaa RB Leipzig, Borussia Mönchengladbach kuwakaribisha Union Berlin, Arminia dhidi ya FC Cologne, Mainz 05 dhidi ya VfB Stuttgart, huku Schalke 04 watakuwa nyumbani Veltins Arena kualika Werder Bremen. Kumbuka, burudani hii ya ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga inakuja mubashara ndani ya Azam TV.
Kikosi cha Namungo FC kinakiri wakati mgumu walionao kuelekea mechi yao ya nne msimu huu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Wenyeji hao wa Ruangwa mkoani Lindi watakuwa Sokoine Mbeya kukipiga dhidi ya Mbeya City mchezo wa pili ugenini Ijumaa hii. Kikiwa kwenye shinikizo kubwa la kupata matokeo chanya, kikosi hicho kimeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Sokoine huku wachezaji wote wakionekana wenye ari ya ushindi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye players ambao tumesafiri nao 24, so far ni mchezaji mmoja tu ndo ana matatizo, Abeid Asmani ambaye alipata dislocation ya shoulder wakati tunacheza na Tanzania Prisons. Wachezaji wengine wote wako sawa bin sawia na program za mwalimu zinakwenda sawa. Jana alipata session moja, leo tena tunapata session moja, kesho tena tunakwenda kupata session moja ambayo kimsingi kwake yeye amesema zote hizo zikikamilika itakuwa sawa bin sawia. Mambo ya selection yatabaki kwake yeye. Tuna wachezaji 23, atajua aanze na nani, nani akae nje kwa mfumo wake, lakini tu kiukweli kabisa mechi ya Ijumaa sisi tunaingia kwa ajili ya kupata alama. Tumepoteza michezo miwili mfululizo. Hii sio Namungo ambayo watu wameizoea, lakini kwenye football jambo lolote linatokea.
Taarifa ya Namungo inatupa nafasi ya kumaliza mshike mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.